Okay, kwa mchezo wapo jana Simba dhidi ya Dodoma Jiji ama Dodoma Jiji dhidi ya Simba, Dodoma Jiji wakipata bao la uongozi kwa dakika ya 9, Amdouni akifanya yake mara baada ya piga ni kupige na kumtazama golikipa wa Simba ambaye alikuwa amesogea akafunga kijana Amdouni, lakini dakika ya 54 Suleiman Mwalimu kipindi cha pili ana score goal, maanake ana level mzani, na dakika ya 60 anarejea Anicet Oura pia anafunga, na dakika ya 67 Suleiman Mwalimu anapigilia msumari wa mwisho, msumari ambao ulifanya sasa mechi kutenganisha kabisa sawasawa maji na mafuta. Sasa tuzungumze kilichotokea. Ukijaribu kuwatazama Dodoma Jiji walifanya makosa haya. Klabu ya Simba mara nyingi unapoipa nafasi ya kucheza, yani unapowapa nafasi Simba wachezee mpira watakuadhibu, na hii imeonekana kwa mechi nyingi ambazo ukitaka uiwini Simba lazima ucheze nao bato kwa bato, yani weka tuweke, lakini ukiamua kuirejesha timu yako ufunge mianya alafu wetu uifanye Simba ijitahidi ku open. Kwa sasa hivi Simba hii ipo tofauti kidogo na msimu uliopita. Simba ya msimu uliopita ukiamua kurejesha timu yako nyuma, Simba ilikuwa inateseka sana kuweza kupata ushindi, kufungua ile safu ya ulinzi ya timu pinzani. Tumeshuhudia mechi nyingi hata na Coastal Union pale KMC sare ya 2-2 msimu uliopita. Simba alianza kufunga magoli mawili, alafu pia Coastal Union kipindi cha pili wanafunga goli mbili, alafu wanarejesha timu yao nyuma. Simba ilishindwa kufungua. Lakini Simba hii ya sasa hivi chini ya Steve Barker, ukirejea katika picha za mechi mbalimbali au video za mechi mbalimbali ambazo Simba wamecheza, unaweza ukaamini inapata matokeo sana, hususan pale ambapo timu inaamua kuwa timu ya pili. Ukitaka kushindana na Simba lazima nao uamue kuwa timu ya kwanza kama wao walivyo, kwa sababu Simba hii yenyewe imejidhatiti kwamba yenyewe ni timu ya kwanza kiuchezaji. Ukimwangalia Steve Barker anavyoiongoza Simba, unakuja kugundua anapoingia uwanjani haifanyi Simba iwe timu ya pili. Kwa mfano mechi dhidi ya mtani wao Young Africans kule visiwani Zanzibar, wote tumeshuhudia na kuona kilichokuwa kimetokea. Wakati Young Africans ilipoamua kuwa timu ya pili iliadhibiwa na Suleiman Mwalimu, ingawa goli ambalo lilikataliwa, lakini watu wa mpira tulijua kwamba lile ni goli halali, iliadhibiwa. Kwa hiyo na mechi nyingi ambazo Simba wameshinda wamepata urahisi sana timu inapoamua kubaki nyuma alafu wao wacheze. Lakini mechi ambazo kidogo timu pinzani zimeamua kucheza na Simba kidogo inakuwa ni ngumu. Kwa mfano hivi karibuni tumeushuhudia mchezo kati ya Simba dhidi ya TRA. Tumeona jinsi ambavyo mambo yamekuwa magumu, suluhu ile sare ile. Timu ikiamua kuja inakuja na inakuja, yani Simba anakuja na mpinzani anakuja, kidogo Simba inakuwa na wakati mgumu kidogo. Na ukiangalia mechi dhidi ya Pamba Jiji kule Mwanza, sare ya 1-1, Simba wamepata goli, Pamba wamepata goli, lakini Pamba walikuwa hawakai nyuma, wanakuja mpaka dakika 90 zinahitimishwa, hakuna timu ya pili ambayo unaweza kusema hii timu inaweza ikakaa nyuma. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba inakuwa na wakati rahisi sana pale ambapo mpinzani anaamua kukaa nyuma. Sasa quality ya wachezaji jana Suleiman Mwalimu amewaonyesha kwamba yeye ni nani. Juzi kati tulikuwa tuna mjadala hapa na baadhi ya wachambuzi ambao tulikuwa tunazungumza kwamba hii Simba inahitaji motisha tu. Nikasema inahitaji motisha kidogo, sio Simba mbovu hii. Hata hao wachezaji ambao wanatajwa kama sio wanakimbia ovyo, mmoja akasema sio yule Ali Basagwe anakimbia kimbia ovyo, Anicet Oura si anakimbia kimbia ovyo. Nikaeleza kwamba hakimbii ovyo, Simba ina hesabu kali, Simba imekosa motisha tu, na kama hivi tunavyoona, manake nilizungumza juzi kwamba Simba ikipata motisha nzuri hakuna timu yoyote ambaye inaweza ikapata matokeo kwa Simba. Hebu jaribu kuangalia magoli ambayo yalifungwa hapo jana. Suleiman Mwalimu jinsi anavyofunga goli lake alivyofunga. Tazama goli la Anicet Oura, jinsi ambavyo anapokea pass, unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye ni clinical, yani finisher. Pamoja yeye ni winga, lakini ni mtu ambaye ni kama striker. Mtazame Suleiman Mwalimu jana jinsi alivyokuwa anajiposition katika nafasi nzuri ya kupata kuipa timu yake ushindi ama goli.
Angalia pasi anafunga mpaka kwa kichwa, goli ile ambalo play assist ilitokea kwa Clatous Chota Chama upande wa kushoto, anamtazama Kibabage yuko wapi, Kibabage anauchopo mpira, anatazama kichwa cha Suleiman Mwalimu, kwa sababu Suleiman Mwalimu K8 pia ni mrefu, kwa hiyo anajua nikiinua mpira huu unaenda kichwani, anamaliza. Tazama jinsi ambavyo Kibabage alivyozaliwa upya kwa Simba. Tazama yani Seteura jinsi ambavyo Simba inanufaika naye. Mtazame Clatous Chota Chama ambaye huyu atakunyima mbio, atakunyima nguvu, lakini anakupa akili. Na hichi ndicho ambacho nawaambia watu wengi, Chama ana uwezo wa kucheza kwenye ligi yetu hata miaka 3 mbele tena au 4, kwa sababu yeye sio mchezaji anayetumia nguvu, ni mchezaji ambaye anatumia akili. Hata katika situation ya kawaida ya maisha tunao baadhi ya watu ambao ukifanya kazi ngumu sana kwa kutumia nguvu nyingi unachoka haraka. Haraka sana unachoka, kwa haraka tu unachoka. Lakini ukitumia akili nyingi ni kweli unachoka, ila hauwezi kuchoka kama anavyochoka mtu ambaye anatumia nguvu nyingi katika kazi zake. Sasa Clatous Chota Chama ananufaika sana kwa sababu yeye amezaliwa na ubongo mzuri, ubongo wa mpira ambao akiwa uwanjani anahesabu, yani anahesabu ambazo tuseme ni mwalimu wa hisabati. Kwa hiyo anaiona kwamba sasa hivi Libas Agoi yuko pale, sasa hivi Anicet Oura yuko pale, sasa hivi Suleiman Mwalimu yuko pale, anahesabu mikimbio, alafu mikimbio yake kwa asilimia kubwa inafanikiwa. Ndio maana tulikuwa tunasema Chama ana uwezo ambao anaweza akafika sehemu ya kupiga, mabeki wote wakahisi hapa huyu Chama anapiga, lakini muda huo Chama hapigi. Chama anakuwa ni kama vile anatembea na sindano ya ganzi, sindano ya nusu kaputi. Simba haijamrejesha Clatous Chama kwa mikimbio. Simba haijamrejesha Clatous Chama kwa nguvu, kwa kasi. No, Simba imemrejesha Clatous Chama kwa pasi zake. Na Simba hii sasa hii Simba niliyoiona, mimi nawathibitishia tu, bado ubingwa ni mbichi. Hii ni shirikisho tumeiona. Angalia mechi ya juzi Young Africans na TMA kumradhi. Yanga inapata ushindi kwa tabu, kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzoni, asilimia kubwa ya wachezaji wa Yanga ni kama vile client fulani ambao wamechoka. Yaani ni wateja fulani ambao wamechoka. Hatuzungumzi kwa ubaya, lakini Yanga imetumika sana. Wachezaji wake wametumika sana. Kwa hiyo hii sasa inasababisha Yanga kucheza chini ya kiwango. Haijajipata kama vile ambavyo watu wanazungumza kwamba gari limewaka. Mimi bado sioni Young Africans kwamba gari limewaka. Kwa sababu kwenye kipimo kama wangekutana Yanga na Simba robo finali, na kuhakikishia Yanga asingeweza kuingia nusu finali. Kwa sababu Simba ana vitu vingi. Kwanza anataka ubingwa wa shirikisho. Cha pili anataka kufuta uteja. Cha tatu anataka kuendeleza sasa kuonyesha kwamba yeye kujitutumua, ile aliyozungumza Ally Kamwe, kujitutumua kwamba na sisi tumerejea. Kwa hiyo kuna uteja, kuna ubingwa, maana yake uteja na kisasi, alafu na matokeo, alafu kuwaonyesha wachezaji wake kwamba jamani, sisi safari tuna kikosi kizuri, mashabiki waamini wachezaji wao wazuri mara hii. Kwa hiyo nadhani kulikuwa na namna ambavyo Simba jana imeperform best sana, na ni indicator kwa timu pinzani ambazo zilikuwa zinaanza kuzungumza vitu vingi kwamba Simba ni ya kawaida. Katika nilichoitazama Simba ya Steve Barker, asilimia kubwa ni watu ambao ukijaribu kuwatazama vile wanavyocheza unakuja kugundua Young Africans na Simba sasa hivi kwa mtazamo wangu mimi, lakini ni mbingu na ardhi. Ni mbingu na ardhi kwa sababu wachezaji waliochoka na wachezaji wenye nguvu mpya hamwezi kukimbia pamoja. Umetazama juzi Yanga ilipocheza na TMA, goli la mpapatu mpapatu kwa tabu kweli kweli. Tazama quality ya jana Simba walivyokuwa wanacheza. Kila mtu alikuwa anaiona hii ni Simba ambayo safari hii unaanza kuwaza kwanza imepitwa pitwa vipi alama 5 na Yanga? Yaani lazima ujiulize, ni kwa sababu ilikosa hamasa. Juzi nilikuwa namwambia hapa baadhi ya mchambuzi mmoja kwamba hii Simba unayoiona imekosa hamasa.
Lakini kama inapata hamasa ya uhakika, si Yanga, si Azam, si Singida, si Ahly, si Mamelodi ambao wanaweza wakamsumbua Simba. Hii ya Steve Barker ni Simba yenye quality kubwa ambayo inaweza ikafanya makubwa. Nihitimishe tu kwa kueleza mmeiona Simba, na hii ni salamu tosha, kwa sababu hii ni shirikisho tu, ila kuna dabi ya Kariakoo muda si mrefu inakuja. Young Africans ijitafakari zaidi kwa quality yao, uwezo wao ulioonekana juzi. Asilimia kubwa wachezaji wamechoka, wanajikongoja tu, lakini muda si mrefu Simba ina recover kwenye kuondoa gap la alama 5. Alama 3 Simba atachukua kwa Yanga, alama 3 nyingine Simba anachukua kwa Azam. Kwa hiyo Simba anakuwa mbele hata kwenye kombe la ligi kuu bara, ligi kuu soka Tanzania bara NBC, lakini bila kusahau kombe la shirikisho. Haya ndio ambayo tumekuletea kilichoipa Simba jana ubingwa, ushindi katika mchezo wa jana, kwamba kilichoipa Simba jana ushindi ni hicho, asilimia kubwa ya wachezaji waliamua kukaa nyuma mpira, na Simba unapokaa nyuma lazima kuadhibu. Asante sana.